Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Nataka kufanya darasa fupi katika Luka 18 mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza. Kama Mungu atatupa nafasi itakayokuwa na kibali, tutaendelea. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Biblia inasema maneno haya matakatifu. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Ni maneno ya Yesu Kristo, alikuwa akiwaambia wanafunzi wake. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Tuseme wote, wala wasikate tamaa. Tena kwa nguvu zaidi kidogo, wala wasikate tamaa. Unaweza kuona maneno haya ya Mungu katika Luka 18. Tungeweza kujifunza somo hili katika vipengele vingi tu, lakini sasa kwa sababu tunataka kupata muda wa maombi, ni vizuri tuweze kuangalia kwa uchache. Kwa hiyo somo langu litakuwa hatari ya kukata tamaa. Hatari ya kukata tamaa. Hatari ya kukata tamaa. Ndio maana Mungu anatukataza. Tungeweza kugawa vipengele vichache, labda tu kwa faida, naweza nikavigusia kama nitapata nafasi. Kwanza, dalili za mtu aliyekata tamaa. Dalili za mtu aliyekata tamaa. Jambo la pili, athari za kukata tamaa. Kukata tamaa kuna athari zake. Jambo la tatu, mambo yanayokatisha tamaa.
Mambo yanayokatisha tamaa. Mambo yanayokatisha tamaa. Kipengele cha tatu hicho, eh? Cha nne, faida za kutokukata tamaa. Vizuri sana. Sasa kama tutapata muda, unajua kukata tamaa kuna dalili za ndani ya mtu na za nje ya mtu. Ziko dalili za ndani na ziko dalili za nje. Kwa sababu muda wetu sio rafiki, naweza nikazitaja. Kwa hiyo kwenye hicho kipengele dalili za mtu aliyekata tamaa, ziko dalili za ndani alafu ziko dalili za nje. Kwa hiyo nataka nizitaje tu bila kuzifafanua kwa sababu sikuwa nakusudia kwenda huko. Kwa hiyo dalili za mtu aliyekata tamaa za ndani, kuna za nje na kuna za ndani. Nataka nianze za ndani. Ya kwanza, dalili za ndani, kukosa msukumo wa kimawazo. Ili mtu aweze kufanikiwa anahitaji msukumo na ushawishi wa mawazo yake. Kwa hiyo mtu anakosa msukumo wa kimawazo. Hiyo ni dalili ya ndani ya kukata tamaa. Dalili ya pili, kuhisi kuchoshwa kimawazo. Ukiona mawazo yako yamechoshwa kwa kuliwazia jambo fulani ambalo mwanzoni ulikuwa umejipanga vizuri, nayo ni dalili ya kukata nini? Tamaa. Kuhisi kuchoshwa kimawazo. Dalili ya tatu, mawazo ya kushindwa. Mawazo ya kushindwa. Mawazo ya kushindwa. Ama yanaitwa mawazo hasi, negative thoughts, mawazo madhaifu. Mawazo ya kushindwa. Haya ni mawazo ambayo siku zote hayana ushawishi wa kukusaidia kufanya jambo lolote. Ni mawazo dhaifu. Dalili ya itakuwa ya ngapi jamaa? Ya nne, kupoteza furaha au hamu ya jambo husika. Ziko nyingi, nitaka nikupitishe hizo chache kwa sababu lengo langu sio hasa kukaa kwenye hizo. Umeona eh? Lakini dalili ya tano eh? Kupoteza ujasiri. Kupoteza ujasiri Dalili ya sita, nimesema sizifafanui, naona nitembee tu. Dalili ya sita, kujihisi hufai kabisa. Kujihisi hufai kabisa, kupoteza ujasiri, kujihisi hufai kabisa, kupoteza taswira ya mafanikio, kupoteza taswira ya mafanikio, kwa sababu taswira ya mafanikio ndiyo msukumo halisi wa kufikia mafanikio. Ukipoteza taswira ya mafanikio akilini mwako ni dalili ya kukata tamaa. Nitarudia sentensi hiyo labda. Taswira ya mafanikio ndiyo msukumo halisi wa kufikia mafanikio. Kupoteza taswira ya mafanikio akilini mwako ni dalili ya kukata tamaa. Alafu tunakuja kutamani kufa. Baadhi ya watu duniani wanatamani kufa zaidi kuliko kuishi kwa sababu ya mambo ya duniani yaliyowaumiza mioyo. Hizo ni dalili za nje, ziko chungu za ndani hizo. Za nje chache nizitaje. Dalili za ndani, za nje sasa, baada ya dalili za ndani, ili nimalize hicho kipengele kabisa za kukata tamaa. Kwanza dalili za nje sasa, namba 2, maneno yanayoashiria kukata tamaa. Maneno yanayoashiria kukata tamaa. Maneno yanayoashiria kukata tamaa. Dalili ya pili ya nje, vitendo vinavyoashiria kukata tamaa. Vinafanyika vitendo vinavyoonyesha mtu huyu amekata tamaa. Vitendo vinavyoashiria kukata tamaa ni moja ya mambo yanayoongoza kwa kuongeza vitendo vya utovu wa maadili ni kukata tamaa. Unaona mtu anafanya vitendo ambavyo vinaonyesha amekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, mabadiliko ya tabia. Mabadiliko ya tabia. Mwanzo ambapo alikuwa na taswira nzuri na matumaini, alikuwa anaonekana vizuri na tabia yake, lakini ghafla unaona mabadiliko ya tabia yanaanza. Hilo ni jambo la tatu, tabia ya nje ya mtu aliyekata tamaa. Jambo la nne, anaanza kujitenga. Anajitenga, anaanza kujitenga. Na jambo la tano, anakosa furaha. Kwa hiyo nafikiri nimekupitisha mbio mbio pale kwa sababu haikuwa dhamira yangu kwenda kote huko kwa darasa langu la leo. Amen. Nataka nianze utangulizi.
Adui mkubwa wa kufika tunapopaswa kufika au tunapotaka kufika ni kukata tamaa. Adui mkubwa wa kufika tunapopaswa kufika au tunapotaka kufika ni kukata tamaa. Nitatumia sentensi sentensi ili iende vizuri. Kwa hiyo kukata tamaa ni adui mkubwa anayetuzuia kufika tunapotakiwa kufika, ama kufanikisha tunayotakiwa kuyafanikisha. Sentensi ya pili, ukimwona mtu amekata tamaa, lazima ujue hayakosekani ya kumkatisha tamaa. Ukimwona mtu amekata tamaa, lazima ujue hayakosekani ya kumkatisha tamaa. Kwa hiyo kwa Kiswahili kizuri ni kwamba watu huwa hawakati tamaa bila kuwepo mambo ya kuwakatisha tamaa. Kwa hiyo yanakuwepo mambo yanayowakatisha watu tamaa, ndiyo maana wanakata nini? Tamaa. Sentensi yangu ya tatu, yapo mambo mengi sana yanayoweza kumkatisha mtu tamaa. Mojawapo na maombi. Pale mtu anapoomba mbele za Mungu alafu hapokei majawabu ama vitu havibadiliki baada ya maombi yake, ama mambo hayatokei baada ya maombi yake, watu huwa wanakata tamaa. Kweli si kweli? Kweli. Kama mnaona katika furushi hilo ni kwamba kuna kukatishwa tamaa kunakotokana na mambo kutokutokea vile watu wanavyotaka yatokee, ama mambo hayaendi vile anavyotaka yaende. Kwa hiyo matokeo yake mtu anafanya nini? Anakata tamaa. Yako maeneo matatu yanayotukatisha tamaa. Maeneo matatu nimechukua kwa ajili ya picha hiyo kubwa ili kupunguza vitu vichache vichache vidogodogo ndani mwake. Yako maeneo matatu yanayotukatisha tamaa. Maeneo mangapi? Matatu. Mara nyingi tunakatishwa tamaa na mambo yale moja tunayoyaona yakitokea mbele ya macho yetu, au mambo yanayotupata sisi. Mara nyingi tunakatishwa tamaa na mambo yale yafuatayo. La kwanza, tunayoyaona yakitokea mbele ya macho yetu au mambo yanayotupata sisi. Hilo ni kundi la kwanza la mambo yanayotukatisha tamaa. Ndio nasikia mtu anasema, kama fulani aliweza kushindwa kufanya hivi na hivi, na ni mtu wangu wa karibu na alikuwa na nafasi nzuri, mimi hasa mimi ni nani? Unasikia Kiswahili cha Kitanzania, unasikia kama fulani alishindwa sembuse mimi. Umewahi kusikia hicho Kiswahili cha hivyo eh? Sembuse mimi. Kama fulani alishindwa na kila kitu alikuwa nacho, sembuse mimi ambaye sina kitu chochote. Hiyo sentensi inakuonyesha amekatishwa tamaa na mambo aliyoyaona yakitokea mbele ya macho yake au mambo yaliyotupata sisi wenyewe. Kwa sababu kuna mambo yanatupata sisi tu wenyewe. Tunafanya nini? Tunakata nini? Tunakata tamaa. Kundi la kwanza hilo. Kundi la pili, mara nyingi tunakatishwa tamaa na mambo yale tunayoyasikia kwa watu wengine. Yale mambo yanayowapata watu wengine tunayoyasikia ni kundi lingine la mambo ya kutukatisha tamaa. Na hata zingine watu ambao wewe unawaamini ama unawakubali kwa Kiswahili cha siku hizi, alafu unasikia kwamba wamepatwa na mabaya, moja kwa moja mabaya hayo yaliyowapata ukiyasikia yana nafasi ya kukufanya wewe ukafanya nini? Ukakata tamaa. Eneo la tatu ama fungu la tatu la mambo ambayo yanatukatisha tamaa, mara nyingi tunakatishwa tamaa na mambo yale. Katika eneo la tatu ni mambo tuliyowahi kujaribu kufanya ama vitu tulivyojaribu kuvifanya halafu vikakataa kutokea kama tulivyokuwa tunataka. Ni katika maeneo tuliyowahi kujaribu kufanya ama vitu tulivyojaribu kufanya vikakataa kutokea kama tulivyotaka.
Na vitu umejaribu kufanya, halafu matokeo yake yakawa sio matarajio yako. Kuna mambo umejaribu kuyafanya, halafu matokeo yake ni tofauti na matarajio yako. Watu huwa wanapata sababu ya kufanya nini jama? Ya kukata tamaa. Mimi nimejaribu sana, jaribu sana miaka mingi, lakini hakuna kitu kimetokea. Kwa hiyo bwana, mimi hapo siendelei tena bwana. Huo mpango bwana siendelei nao tena bwana. Nimeuombea, nimefunga, nimesoma baadhi ya vitabu kuhusiana na jambo hilo, nimeangalia kwenye magrupu mbalimbali maelezo, nimeuliza, lakini nilipoweka kwenye vitendo bwana, hamna chochote bwana. Yapo mambo hayo, yapo. Kwa hiyo unaweza kuona haya ni mafungu matatu ambayo yanahusika moja kwa moja kwenye kuwafanya watu wakate nini? Tamaa. Na maandiko yanatufundisha, yanatukataza kufanya nini? Kufanya nini? Biblia inasema mtu anayekata tamaa nguvu zake ni ndogo. Mithali 24 mstari wa 10. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Mithali 24:10. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni nini? Ni chache. Usizimie siku ya taabu. Kukata tamaa ni matokeo ya kushindwa kuvumilia na ni kukubali kushindwa. Kukata tamaa ni matokeo ya kushindwa kuvumilia na ni kukubali kushindwa. Ukikata tamaa umekubali kushindwa. Ukikata tamaa maana yake ni matokeo ya kwamba umeshindwa kuvumilia. Tusikubali kushindwa kirahisi kwa sababu ya kukata nini? Tamaa. Yesu Kristo anatukataza kwa sababu umeona, unapokata tamaa maana yake umekubali kushindwa.
Anayezimia siku ya tabu, nguvu zake ni nini? Ni chache. Muulize jirani yako, una nguvu nyingi eh? Anasemaje jirani? Mwambie huwezi kuzimia wakati wa tabu. Wakati mambo hayaendi sawa, uzimii. Nataka leo ujue kukata tamaa ni kitendo kibaya na ni cha aibu. Kukata tamaa ni kitendo kibaya na ni cha aibu. Winners never quit. Quitters never win. Kiswahili cha siku hizi, unakomaa yani. Hakuna kuchoka, hakuna kulia, hakuna kuchanganyikiwa, hakuna kuacha mpaka jambo lako liende. Nilipata sijui? Eh? Hakuna kujihurumia. Nasikiaga mtu wa mimi maskini mtoto wa watu nateseka bure. Kwa hiyo ulikuwa unataka mtoto wa mwingine ndo ateseke bure kwa ajili yako. Mtoto wa watu napitia mambo magumu. Huruhusiwi kukata tamaa wala kukatishwa tamaa na mambo yanayoendelea kwenye maisha yako. Upaswi kukata tamaa. Hauruhusiwi kukata tamaa. Kukata tamaa ni matokeo ya kushindwa kuvumilia na kukubali kushindwa. Kukata tamaa ni kitendo kibaya na ni cha aibu. Hakuna aliyewahi kufanikiwa ambaye ni mkata tamaa. Hakuna. Hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa maisha haya ambaye yeye ni mkata tamaa au ni mtu wa kurudi nyuma. Hatupaswi kukata tamaa. Unaomba au kupata majawabu, unaomba mpaka upate majawabu. Breki yako ya kuacha kuomba ni majawabu uliyopata kutoka kwa Mungu. Unapambana na changamoto kwenye maisha yako, unapambana nayo mpaka inaondoka. Ndio breki yako ya kupumzika. Mpaka inaondoka. Haijaondoka, unaendelea kufanya nini? Kupambana.
Mmenielewa mpaka hapo kwanza? Yako mengi ya kukatishwa tamaa, nimewaambieni makundi mangapi? Matatu. Nimeweka tu kwenye makundi ili kukomboa muda wangu na myakumbuke. Kundi la kwanza, yale tunayoyaona yakitokea mbele ya macho yetu au mambo yaliyotupata sisi. Ili ni kundi la kwanza linaongoza kuwakatisha watu wa Mungu tamaa. Yale waliyoyaona kwa macho yao, ama yale yaliyowapata, ama yale yanayoendelea kwenye maisha yao. Hakuna ukata tamaa. Tunapotaka kufanya mambo ya thamani kwenye maisha haya, lazima swala la kukata tamaa liwe nje yetu na isiwe tabia yetu. Kama mnanipata? Ndio. Tunapotaka kupata ushindi, tunapotaka kupata mpenyo, swala la kukata tamaa weka pembeni. Twende tupate mpenyo, twende tupate ushindi, twende tuvuke. Kama hatuvuki leo, tutavuka kesho. Kama sio kesho, kesho kutwa. Kama sio mwezi huu, mwezi ujao. Madam tuko hai, tutasonga mbele. Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Mshike mkono jirani yako, mwambie, umesikia maneno hayo? Acha mambo yako ya kukata tamaa. Wewe songa mbele. Mwambie tena. Mwambie naongea na wewe hapo. Unayechoka mapema, unayependa kulia, unayependa kujihurumia, wewe acha mambo yako, mwambie songa mbele. Ndiyo. Hiyo ndio namna pekee tunaweza kuushinda upinzani na mazingira mabaya. Kusonga wapi? Mbele. Unataka kufanikiwa? Acha tabia ya kukata tamaa. Acha tabia ya kurudi nyuma. Shetani hajui kukata tamaa. Hajui hicho kitu. Ila Wakristo ni mafundi wa kusemaje? Mmepata wapi hiyo hali? We kama shetani ameshaambiwa utashindana na watu wangu na wala hautashinda. Bado shetani, yani imeandikwa kabisa, wewe utashindana, wewe hautashinda. Bado shetani haimzuii kujaribu, haimzuii kupambana, haimzuii kuacha. Sijui mnamuelewa shetani akili zake zilivyo mbovu. Yani ameandikiwa kabisa, yani wewe hapa huruhusiwi kuingia. Ila shetani kila siku atakuja kwenye huo mlango na anajua hawezi ingia. Lipo tumaini kwa Mungu aliye hai, kwa maneno yake na uaminifu wake. Tuko pamoja? Una hali mbaya imekupata, inakuletea shida. Wewe hata kama hujui itaondoka lini, jambo la kwanza la kufanya lazima uikatae. Umenipata? Kwamba wewe sijajua utaondoka lini, ila kuanzia sasa hauna sehemu na maisha yangu. Utatoka lini sijui, lakini nitapambana na wewe mpaka siku utafanya nini? Utatoka. Umepata hiyo? Imekukaa hiyo? Imekukaa hiyo? Umeanza kubadilika? Umeacha mambo yako hayo. Umefanya kitu mara mbili unalia, Mungu, nimekukosea nini? Kwa nini unanipitisha kwenye mambo haya?
Mungu, natoa zaka mie, ni mtumishi wako, mimi nahudhuria ibada. Aliyekwambia mtu ukihudhuria ibada huwezi kupata upinzani ni nani? Ukitoa zaka wewe huwezi kupata upinzani kwa sababu ya zaka yako nani? Mnamjua Ayubu? Ayubu katika kizazi cha leo kwenye kanisa, kama unataka washirika unakuwa naye mmoja tu, hutaki hata wengi. Kwa sababu alikuwa akija kwenye ibada anakuja na ng'ombe 1000. Ng'ombe 1000 kutoa sadaka. Mbuzi 500, kondoo 500, ngamia 500. Si kama unaelewa. Umeelewa sijui? Pastor huyo unamchunga mshirika huyo mzee Batazari anakuja siku ya Jumapili kutoa tu sadaka ng'ombe 1000. Utakuwa unataka washirika wengi wa kazi gani kama wewe ni mchungaji wa mshahara? Ng'ombe 1000 ibada moja. Ina maana Jumapili 4 ng'ombe bei wangapi? Sasa je, kondoo, mbuzi, nini? Lakini unajua kilichompata? Au hamsomi? Kwa hiyo lazima tuachane na mawazo ya kitoto. Eti kwa sababu unafanya kitu fulani kwa Mungu, mambo fulani fulani hayawezi kuwa sehemu ya maisha yako. Acha mambo yako. Yako mambo yanaweza kuwa sehemu ya maisha yako kwa sababu Mungu anatoa shule kwa watu wengine. Na amekuona wewe ni mtu mwaminifu kukufanyia darasa. Au haikuwa hivyo kwa Ayubu? Haikuwa hivyo? Ilikuwa hivyo. Hakuwa na tatizo lolote, ila Mungu akasema nitafanya darasa hapa. Kwa sababu dunia hii inaonekana ina elimu isiyo sawa sawa. Kwamba mtu akipita mazingira kama haya wanaona amefanya dhambi, wameona njia zake mbovu, ili kuwarekebisha, kwa sababu wewe ni mtu sawa na nafundishia hapa. Kwa hiyo unaweza kuwa mtu sawa mbele za Mungu na bado ukapata changamoto. Shule imeenda. Imekaa vizuri shule hiyo? Unaacha mambo yako ya kitoto kitoto. Mimi Mungu naimba kwaya. Ukiimba tena wewe mwimba kwaya tena, wewe ndio matatizo yanatakiwa yawe mengi zaidi. Marufuku kukata tamaa. Marufuku kurudi nyuma. Piga kelele maneno hayo. Moja. Tena. Mbili. Oh, mimi nimeacha, nimeona upinzani mwingi, nimeacha. Jambo gani la maana utalifanya halina upinzani? Nitajie moja. Ni jambo gani la thamani utalifanya halina upinzani? Maana wewe hutaki upinzani. Nitajie jambo hilo moja. Lipo. Kwa hiyo upinzani na mazingira yasiyofaa hayawezi sisi kutuvunja moyo. Amen, amen. Mmenipata? Uwepo wa Mungu maishani mwetu hutupatia picha ya kuwa katika hali zote bado lipo tumaini la kushinda. Uwepo wa Mungu maishani mwetu hutupatia picha ya kuwa katika hali zote bado lipo tumaini la kushinda. Uwepo wa Mungu maishani mwetu hutupatia picha ya kuwa katika hali zote bado lipo tumaini la kushinda. Bado liko tumaini la kushinda.
Sababu katika Mungu yote yanawezekana na halipo neno la kumshinda. Kwa sababu katika Mungu yote yanawezekana na halipo neno la kumshinda. Luka 1:37. Hatukati tamaa, hatutakata tamaa, hatutakuwa na tabia ya kukata tamaa, wala hatutawakatisha watu tamaa wanaopambana. Unapambana mpaka mwisho. Unanisikia eh? Eh? Unaendelea mbele kwa imani. Usiende kwa kuona wala kusikia. No. Unaenda mbele kwa imani. Unaendelea mbele kwa imani. Jamani, tunakubaliana hapa? Hakuna kukata tamaa. Hakuna fungu lolote la kukatisha tamaa. Hakuna hali yoyote ya kukurudisha nyuma. Mnanielewa? Nimesemaje? Turudie. Kwa sababu kuna kama fulani aendelei na huu mpango, mimi siendelei nao. Wewe unajuaje kama yeye amefika? Wewe unajuaje kama yeye kafika? Kama yeye aendelei nao, wewe unaendelea nao. Na unaendelea nao kwa imani na matumaini makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Na it works, itatokea. Kama una Yesu Kristo moyoni, hakuna sababu yoyote ya kukufanya wewe ukate tamaa. Washindi huwa hawakati tamaa. Wakata tamaa huwa wanashindwa. Watu wanashindwa kiurahisi kwa kukatishwa tamaa. Kataa mambo hayo. Yeah. Nasemaje? Nasemaje bwana wewe? Isaya 11 mstari wa 2 hadi wa 5. Unaweza kusoma pia Isaya 40 mstari wa 28. Mimi nataka tuombe Mungu. Isaya 11 mstari wa 2 hadi wa 5. Isaya 40 mstari wa 28. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8. Ni wewe utakao walisisha watu wangu. Mungu anamwambia Joshua, ni wewe. Usiogope wala usifadhaike. Umeona eh? Tuache woga. Tuache kukatishwa tamaa. Kama fulani alipatwa na haya na haya, basi mimi basi nitakuwaje? Kama fulani kabisa, oh, unajua mimi nimewahi kuona hali kama hii kwa mtu fulani fulani. Oh, unajua mimi oh. Hakuna lisilowezekana. Narudia tena, hakuna lisilowezekana. Hakuna kukata tamaa mpaka umetoboa. Hakuna kukata tamaa mpaka umefika unapotaka kufika. Hakuna kukata tamaa mpaka umefanikiwa. Hakuna kurudi nyuma. Watu wanasema waseme, wanakasirika wakasirike, wanaunga mkono waunge, hawaungi mkono waache, wanakupinga waendelee, lakini mpaka upate unachotaka kupata kwa jina la Yesu Kristo, mpaka uwe Mungu anavyotaka uwe kwa jina la Yesu Kristo. Sema fire.
Sema fire. Imekaa hiyo shule. Kuna jambo lipo kwenye familia linaendelea, unasema pamoja mimi ni wa familia hii, ila hili jambo kwenye maisha yangu halitaendelea. Umenipata eh? Nimekuja kuongea na wewe. Hatari ya kukata nini? Tamaa. Hapana. Hatukati tamaa. Wamisri unawaona leo hautawaona tena milele. Amen. Mnyonge atakuwa taifa hodari. Amen, amen. Nataka tuombe Mungu. Mambo yanayotukatisha tamaa na kutuchosha kumwamini Mungu tuyang'oe. Yang'oke. Tusimame tuombe, tuna dakika chache. Mambo yoyote yanayoelekea kukuvunja moyo ama kukukatisha tamaa, dalili zozote ulizonazo za kukuvunja moyo zinatakiwa kuondoka. Amen, amen. Amen, amen. Sema, Baba, kwa damu ya Yesu ninasimama jioni ya leo kama mtu jasiri, kama simba mwituni. Hakuna dalili yoyote ndani yangu wala nje yangu ya kukata tamaa ya mambo yanayoendelea ama yanayonikabili. Hakuna dalili ya kukata tamaa ndani yangu, hakuna, nje yangu hakuna. Mimi ninamwamini Mungu na uwezo wake na neno lake na roho wake. Mimi ni jasiri kama simba leo katika jina la Yesu. Hizi hali, hizi hali, hizi hali, hizi hali, hizi hali zinazonizunguka zinang'oka, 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 zinang'oka. Unaamini zinang'oka? Nauliza, unaamini zinang'oka? Hebu sema ng'oka. Hali ya kukatisha tamaa, mambo ya kukatisha tamaa, tabia ya kukata tamaa na kukataa leo kwa damu ya Yesu, na kukataa leo. Hauna nafasi kwenye maisha yangu haya, hauna nafasi kwenye moyo wangu huu, hauna nafasi kwenye mazingira yangu haya. Kwa damu ya Yesu nakataa, nakataa kukatishwa tamaa na maisha, nakataa kukatishwa tamaa na mazingira, nakataa kukatishwa tamaa na maneno ya watu, nakataa kukatishwa tamaa na upinzani, nakataa kwa jina la Yesu. Nione watu wanakataa kukatishwa tamaa, roho ya kukatishwa tamaa, mambo ya kukatisha tamaa, mazingira ya kukatisha tamaa. Nione watu wa Mungu mnayakataa. Nakupa dakika chache ukatae kwa damu ya Yesu. Kataa yote hayo, kataa yote hayo, kataa yote hayo. Taarifa za kukatisha tamaa, matukio ya kukatisha tamaa, mazingira ya kukatisha tamaa, taarifa za kukatisha tamaa. Naomba ukatae, ukatae mambo ya kukatisha tamaa. Biblia inasema wala wasikate tamaa, wala usikate tamaa, wala usikate tamaa. Usikatie tamaa biashara yako, usikatie tamaa kazi yako, usikatie tamaa ndoa yako, usikatie tamaa watoto wako. Mambo ya kukata tamaa tunayakataa. Kanisa, nenda mbele za Bwana, kataa, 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 kataa.
Inakukatisha tamaa, mazingira yake yanakukatisha tamaa. Nataka nikwambie, kataa mambo ya kukata tamaa, kataa mambo ya kukatishwa tamaa. Afya yako inakatisha tamaa, kataa mambo ya kukatishwa tamaa. Ikatae hali ya kukatishwa tamaa. Hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma, hakuna kuchoka, hakuna kulia, hakuna kujificha, hakuna kujitenga. Kwa damu ya Yesu Kristo hatutakata tamaa, hatutakata tamaa. Maisha hayatatukatisha tamaa, biashara haitatukatisha tamaa kwa jina la Yesu, wala upinzani hautatukatisha tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Hatutakata tamaa, wala uchumi hautatukatisha tamaa katika jina la Yesu. Hatutakata tamaa maisha haya, tunasonga mbele, tunamwamini Mungu, tunamtumaini Jehova. Amani iko mioyoni mwetu kwa sababu Yesu Kristo yuko hai maishani mwetu. Hatutarudi nyuma, hatutachoka, hatutarudi nyuma, hatutakata tamaa, hatutalia, hatutajificha, hatutakimbia. Tunasonga mbele kwa damu ya Yesu. Maombi hata yasipojibiwa, wala sitakata tamaa. Nitaomba mpaka nitapata majibu, nitaomba mpaka nitapata matokeo, nitaomba mpaka nitapata ushindi. Nitang'ang'ana mbele za Bwana kila itwapo leo, mpaka Bwana atanijibu, mpaka Bwana atanitokea, mpaka Bwana atanitendea, mpaka Bwana atanivusha.
La Yesu Kristo. Hebu sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema tena kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasimama jioni ya leo mbele za Bwana. Ninasimama jioni ya leo mbele za Bwana. Naikataa roho ya bahati mbaya. Naikataa hali ya kuandamwa na mikosi na balaa. Sema roho ya bahati mbaya, mikosi na balaa, leo nawakataa. Nawakataa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Roho ya mikosi, roho ya balaa, roho ya bahati mbaya, acha maisha yangu. Sema acha maisha yangu, acha familia yangu, acha afya yangu, acha biashara yangu. Sema acha, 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 acha kwa damu ya Yesu. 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 Kataa hali hizo za balaa, mikosi, bahati mbaya. Kataa mambo hayo. Pambana na hayo mabahati mbaya, balaa na mikosi, yakatae yote kwa damu ya Yesu. Hayana sehemu kwenye maisha yako. Wewe umeokolewa kwa jina la Yesu Kristo. Hasara ya bahati mbaya, ajali ya bahati mbaya, mambo ya bahati mbaya, mambo ya bahati mbaya, hali za bahati mbaya, mambo ya bahati mbaya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kataa bahati mbaya mwaka huu, hazina sehemu na maisha yako. Kataa balaa, kataa mikosi kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu mara tano. 1, 2, 3, 4, 5. Mungu akubariki. Nataka tuombe mashambulizi kutoka nguvu za giza zinazojitokeza ghafla. Yako mashambulizi kutoka nguvu za giza yanayotumiwa na lugha ya ghafla. Kwanza kuna hofu ya ghafla. Kwanza kuna kukosa amani ghafla. Kwanza kuna maumivu ya kichwa ya ghafla. Kwanza kuna vichomi vya ghafla. Umenipata eh? Mambo ya ghafla. Piga kelele, mambo ya ghafla. Sema hofu ya ghafla. Kukosa amani kwa ghafla. Maumivu ya kichwa ya ghafla. Vichomi vya ghafla. Kupata ganzi ghafla. Sema leo mambo ya ghafla. Mambo ya giza ya ghafla. Leo nayakataa. Hayana sehemu na maisha yangu kwa jina la Yesu. Mambo ya ghafla. Mambo ya ghafla na yabomoa maishani mwangu, na yakataa maishani mwangu, na yafukuza maishani mwangu. Mambo ya ghafla. Pambana na mambo ya ghafla.
Hofu ya ghafla, kukosa amani ghafla, maumivu ya kichwa ya ghafla, vichomi vya ghafla, kupata ganzi ghafla, hasira za ghafla, kizunguzungu cha ghafla, kuona giza ghafla, mambo ya ghafla, mawazo mabaya ghafla, mambo mabaya ghafla, mambo ya ghafla, mambo ya ghafla. Tunayakataa mambo ya ghafla, mawazo mabaya ya ghafla, kukosa amani ghafla, maumivu ya kichwa ya ghafla, mambo ya ganzi ya ghafla, kupata ganzi ghafla, kupata vichomi ghafla, maumivu ya kichwa ya ghafla, kukosa amani ghafla, kupata hasira ghafla, kuona giza ghafla, mawazo mabaya ya ghafla. Kataa mambo ya ghafla, mambo ya ghafla, mambo ya ghafla, mambo ya ghafla, mambo ya ghafla. Mashambulizi ya nguvu za giza ya ghafla yanatumika ghafla. Unachanganyikiwa ghafla, unapata uchovu ghafla, mambo ya ghafla, kukosa nguvu ghafla, mambo ya ghafla. Kataa mambo ya ghafla. Mambo ya ghafla yakatae, mambo ya ghafla yakatae, taarifa mbaya za ghafla zikatae. Kataa ajali ya ghafla, maumivu ya kichwa ya ghafla, vichomi vya ghafla, kipanda uso cha ghafla. Kataa mambo ya ghafla, hasira ya ghafla, uchovu wa ghafla, woga wa ghafla, mambo ya ghafla ya nguvu za giza yaache maisha yako, yaache maisha yako. Kuona giza ghafla na kataa kwa damu ya Yesu. Haya mambo ya ghafla, haya mambo ya giza ya ghafla, hizi tabia za shetani za ghafla, kunishambulia ghafla, mashambulizi ya ghafla na yakataa yote mambo ya ghafla kwa damu ya Yesu. Pambana, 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 pambana.
Ya ghafla ambayo yamekuwa yanajitokeza kwenye maisha yako. Leo kwa jina la Yesu Kristo tunayakataa. Yako mengi: hofu ya ghafla, kukosa amani kwa ghafla, maumivu ya kichwa cha ghafla, vichomi vya ghafla, kupata ganzi mikononi, miguuni, vidoleni, shingoni, kiunoni ghafla, hasira za ghafla, kizunguzungu cha ghafla, kuona giza mbele ghafla, mawazo mabaya ya ghafla, kukosa nguvu ghafla. Mambo haya yote ya ghafla leo kwa damu ya Yesu Kristo tunayakataa kwenye maisha yetu. Hayana sehemu, wala hayatafanikiwa, wala hayatatuharibia, wala hayatatubomolea. Mambo haya ya ghafla, haya mambo ya giza ya ghafla, tabia za ghafla, vifo vya ghafla, taarifa mbaya za ghafla, tunakataa leo mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Hayana nafasi, hayatafanikiwa, hayatafaulu, hayatashinda. Tunayaondosha leo katika jina la Yesu Kristo. Mambo ya ghafla, kuona picha za ghafla, kuona giza la ghafla, kusikia sauti za ghafla, hayo yote yaondoke. Ghafla uondoshwe kwenye maisha yako. Kuna sindano unachomwa za ghafla. Umelala unasikia sindano, umekaa unasikia sindano ya hospitali, umechomwa na mtu haumuoni ghafla. Hizo sindano na hao wachomaji kuanzia leo wanapotelea mbali kwa jina la Yesu Kristo, na sindano zao na dawa zao na magonjwa yao, hao mapepo wanapotelea mbali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama upo kwenye ibada hii, unajua haya mambo ya ghafla nimeyaorodhesha yamekuwa yakikutokea ghafla ghafla, nataka nikukaribishe mbele ya madhabahu hii. Nataka tuweke mkono, tusaini mbele za Mungu kwamba mambo haya ya ghafla hayana nafasi. Kama upo kwenye ibada hii unasema, mchungaji, haya uliyoyaorodhesha yananipata, na kuita mambo ya ghafla. Niondoleeni viti, mambo ya ghafla, mambo ya ghafla. Hizo ni nguvu za giza, ni dalili 12 kutoka nguvu za giza zinazojitokeza ghafla ghafla. Kupoteza hamu ya kula ghafla, kupoteza furaha ghafla ghafla. Jesus. Shemasi sijui yupo, tanisaidia mmoja shemasi kuwa juu hapa. Mambo ya ghafla. Shemasi tunayaondosha. Miguu kuwaka moto, ganzi ghafla, kuchomwa sindano ghafla, unaelewa, kipanda uso ghafla, mambo ya ghafla, mambo ya ghafla ghafla, tunayaondosha mambo ya ghafla ghafla. Kuna nguvu za Mungu zinapita kwa ajili ya kuondosha hayo mambo ya ghafla ghafla, mambo ya ghafla ghafla, kipanda uso ghafla.
Mambo ya ghafla ghafla tunayaondosha, mambo ya ghafla ghafla kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mambo ya ghafla ghafla tunayaondosha. Hizo ni nguvu za giza zinawashambulia watu ghafla. Naweza kupata mashemasi wote mmekuja huku juu. Saidie pole pole. Mweke tu chini. Come out! Hali za ghafla. Mashemasi sasa mna mambo ya ghafla kwa jina la Yesu Kristo tunayakataa kwenye maisha yako. Tunakupa uhuru kwa damu ya Yesu Kristo na ushindi dhidi ya hayo katika jina la Yesu. Asante Baba. Mambo ya ghafla, hali za ghafla, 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 come out! Ghafla, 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 come out! Mambo ya ghafla, ghafla, come out!
Mimba hiyo, hiyo mimba ikue, huyo mtoto azaliwe afya njema, na mama huyu awe na afya njema. We come out you demon. Tusimame. Come out. Sema kwa damu ya Yesu nimepokea afya kamili, ulinzi kamili, nikiwa macho, nikiwa nimelala, mambo yote ya ghafla hayawezi kufanikiwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Sema amen.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert,
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.